Na kamilioni tu, sina kingine. Your blessing doesn't come from very far. Baraka huwaga hazitoki mbali. Sasa watu wanafikiri baraka zinatoka mbali. No. Proper use. Jinsi vile unavyotumia vyema kile Mungu alichokiachilia katika mikono yako, hapo ndipo baraka zako zilipo. Yule mwanamke akaulizwa, akasema na chupa tu ya mafuta. Akaambiwa nenda kamimine ile chupa ya mafuta, nenda tena kaazime vyombo kwa jirani, jaza mafuta huko ndani. Bwana asifiwe sana. Yule mwanamke akajaza mafuta na chupa ikakauka, na akauza, akalipa deni lake, na bado akamsaidia. Jina la Bwana lihimidiwe sana. Unapoishi katika uso wa dunia, Mungu anataka utumie ulichokuwa nacho sawa sawa, ili usiishi katika mfadhaiko, ili usiishi katika stress. Haleluya, haleluya. Kuna vingine huu ni mfano wa kifedha ambao nakupa, lakini kuna vingi Mungu ameachilia kama hazina katika maisha ya watu. Wengine wana vipawa, wengine ni waombaji. Bwana asifiwe sana. Hiyo kitu Mungu aliyokupa ya kuomba inaweza ikabadilisha destiny yako, inaweza ikabadilisha hatima yako, na inaweza ikabadilisha hatima ya watu wengine pia. Ni jinsi gani wewe unatumia. I'm telling you, Mungu anatumia kitu kingine kubadilisha kilio ama kuamsha kilio katika maisha yako. Kile kile Mungu alichokupa kidogo, just look onto your life. Tazama katika maisha yako ni kitu gani Mungu alichokuwa na alichokiachilia. Hakuna mtu ambaye hana kitu katika uso wa dunia. Achilia mbali mfano wa fedha. Hiyo ni moja tu ya kitu naweza kukupatia. Lakini viko vingi Mungu ameviachilia ndani yetu. How do you use them? Unaviwekaje katika matumizi kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kile Mungu alichokiachilia hivyo kinaweza kikawa hazina ya kuondoa mfadhaiko katika maisha yako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Wengi wanajua makusudi waliokuwa nayo katika maisha, ama naweza nikasema vipawa, karama walizokuwa nazo, uwezo aliyokuwa nao, wajibu anaotakiwa aufanye, lakini anashindwa kuwajibika, wakidhani ya kwamba ni mpaka atakapoongezeka ama kukua sana ndipo ambapo anaweza akafanya wajibu wake. Bwana asifiwe sana. Nikupe mfano mdogo wa Yesu Kristo. Yesu Kristo alianza maandalizi yake akiwa na miaka 12. Katika umri wa miaka 12 Kristo alianza kwenda hekaluni. Na Kristo sio kwamba alikuwa anakwenda hekaluni bahati mbaya, no. Alikuwa anafanya maandalizi ya wito ambao anaokuja kuutumikia. Na ndio maana anamkuta hekaluni na anaanza sasa kuzungumza na wale walimu wa sheria. Labda leo hii tunasema ni wachungaji, watu ambao wanajua neno la Mungu. Anaanza kuargue nao, anaanza kuzungumza nao kiasi kwamba hata mpaka mama yake anasahau kumbe amemwacha kanisani. Bwana asifiwe sana. Hiyo ilikuwa ni maandalizi. Haleluya. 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 Lakini leo hii unaweza kukutana na vijana ana miaka 30 bado anahangaika. Bwana asifiwe sana. Maandalizi ya kufikia mbali ama kuwa mtu mkubwa ama kufikia mbali hayaanzi pale ambapo una kitu. Yanaanza vile jinsi ulivyo katika hicho kitu kidogo ambacho uko nacho, katika hiyo baraka ambayo hauwezi kuitumia ipasavyo hata kwa ajili yako wewe mwenyewe basi. Maana kuna mwingine anaweza akawa na Lakini hata kukipangilia kile kipato chake hawezi. Kipata mshahara, anatumia mshahara, mshahara unaisha mpaka mwisho wa mwezi, hata mwezi ukiisha pia, mwezi kabla hujaisha bado anakuwa ni mdeni, anaishi kwenye madeni ama anaishi kwa kukopa kila wakati. Wakati mwingine sio roho wala sio mashambulizi, ni kushindwa kupangilia vitu ndipo kunaleta mfadhaiko.